Sio karibu. I know what happened. Nyote leo funikeni macho yenu hapa. Kila mmoja aombe kadri Mungu anavyotaka kumpa maelekezo. Unapo uwezo wewe na wewe unatoka kwenye vita vya siri nyumbani kwenu. Naona mawimbi ya maji yakipasuka. Bwana Yesu, nimeshatoa nafasi ya Angel kwenye maisha ya binti, usio Angel tena, na kiti chake kimeteketea, Angel na magano yake. Hizo ni sadaka ziko juu yake. Sasa napanda neema mpya ya Grace Duncan Kapande, yeye na kizazi chake, na kila aliyemwekea sadaka yake juu, ikiwa ameshikiliwa na madhabahu za familia, hatima hatua, natuma nguvu ya maachilio kwao, nguvu ya maachilio, nguvu ya maachilio, nguvu ya maachilio kwa jina la Yesu, nguvu ya maachilio, nguvu ya maachilio, nguvu ya maachilio, nguvu ya maachilio, ndio, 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 ndio. Wote walioshikilia kwa jina la Angel, makazi yenu yanaungua, yanateketea. Angel teketea, na mpanda Grace, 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 Grace.
The name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hawa ni wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wengine ni wetu, wengine ni wetu.
Hawa ni wa Yesu.
Mimi ndo najua wengine ni wetu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Usiwafungue, nimekwambia.
Hawa kwa damu ya Yesu.
Nimesema usiwafungue.
Nipe hicho kitambaa.
Kwa jina la Yesu.
Usiwafungue. Wengine hapa ni wetu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Usiwafungue. Ah ah.
Kwa damu ya Yesu.
Sitaki, usiwafungue.
Kwa jina la Yesu.
Sasa sitaki.
Kwa jina la Yesu.
Usifanye hivyo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Usifanye hivyo.
Basi
Mwana wa Mungu aliye hai.
Usiwafungue.
egesha hapo kidogo, egesha hapo, msimwachie.
Moto wa Roho Mtakatifu kashuke ndani yako. Kila giza liondoke. Kila giza likimbie.
Sasa nafyeka watu wote wa asili ya kizazi wote.
Kwa damu ya Yesu.
Nafyeka, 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 nakata wote, achia, nakata, natoa, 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 natoa haraka.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naomba Roho Mtakatifu.
Amesema wengine hapo wanatumika, wengine kati yenu mlikuwa kuna roho zimewatumia kama wachawi. Amesema wengine hapa ni wetu, siweki sadaka fashion. Wengine hapa na wengine, maanake mlioweka sadaka, kuna wengine mna